Hapa ni Lokoma na Kitaa kutoka hapa Lokoma TV, na leo tumekuja katika mtaa wa Tishio na hiki ni kikaango cha Lokoma na Kitaa. Kikaango cha Lokoma na Kitaa, tunakaa tunafanya discussion, tunaulizana maswali mbalimbali yalikuwepo mtaani, na katika mtaa huu wa Tishio basi tumekutana hapa na Mua. Huyu Mua muuza vitu nini, si mnawajua wale wamejaa wengi sana Uswahilini, wanakuwa wana hustling zao. So tumekutana na Mua na wakina dada mbalimbali, tutakuwa na discussion yetu kutoka hapa mtaa wa Tishio. Mimi hapa ni Mr. Patrick, ndio nitaongoza huu mjadala. Kaka, karibu kae hapa. Mimi ngoja nichuchumae hapa, hamna shida. Muha na vibegi, weka hapa kibegi chako kwa mbele ili wavione.
Kibegi? Cha.
Mambo.
Poa.
Unaitwa nani?
Simon.
Ay, kaka Simon, wewe umeanza hii biashara ya kuwa muha tangu mwaka gani?
2023.
2023 mpaka leo.
Yeah. Yeah.
Sehemu zako za kuuza sana sana ulizoanzia mpaka sasa hivi?
Niko Tandale, Manzese, Kigogo, Ivan.
Sasa Tandale, Manzese, Kigogo, hizo zote ni sehemu za uswazi. Ni changamoto gani unapitiaga ukiwa katika sehemu hizo?
Ninachojua hakuna shujaa bila maadui. Kuna vichwa vingine au kuna mteja mwingine unaweza kumfuata. Ishashindikana. Kwa na Ivan.
Ulishakuzumiwa?
Kuzumia shazumiwa sana, sana tu sana.
Tuhadisie pigo moja.
Kuna mteja wangu nilimleteaga, kumbuka bebe wa mtoto, akubebea mbele. 45,000. Hiyo hiyo siku akahama. Kuna kwa changamoto kwa hivyo.
Siku hiyo hiyo.
Hiyo hiyo siku. Ivan.
Mpaka sasa hivi kwa haraka haraka ushakula hasara ngapi za kukopesha watu kutoka Uswahilini?
Kusema kweli hesabiki. Yaani hesabiki hiyo. Hesabiki.
Na kwa nini ukati tamaa sasa?
Maisha ndio haya. Lazima sikati tamaa na napambana.
Hapa tulivyofika nilikuwa unasikia unaongea na dada. Dada hadi jina yake nimelikariri, anaitwa Dada Mariam. Ukamwambia katika mtu ambaye haogopi madeni ni huyo haogopi. Kwa nini yeye haogopi?
Udada hofu ya Mungu ishatoka kwake. Kwa kiufupi halipi deni. Nilimkopesha deni, mwisho wa siku kama kumsamehe tu, na nimeamua kumsamehe kama rafiki yangu, nikipita ni hai basi Ivan. Siwezi kuweka bifu naye. Ivan.
Kabisa.
Ivan, siwezi kuweka bifu naye. Maisha ni haya haya.
Hivi unajua dada Mariam anaizungumziwa hapa, tupo naye hapa, ngoja tusogee karibu na kwa dada Mariam. Dada Mariam. Shikamoo.
Marahaba.
Kwani kitu gani kinachokufanya wewe usilipe madeni mpaka Muha anasema ikafikia hatua hadi akaamua kusamehe tu amwachie Mungu?
Yaani usiwezi kumlipa madeni kwa sababu jeuri. Akija kudai madeni adai kwa matusi. Dai madeni kwa matusi. Ndio maana simlipi. Yaani mwambie tumemalizana mimi na yeye sababu kanitukana, kwa hiyo mimi na yeye tumemalizana. Angenidai kistaarabu ningemmalizia. Kanidai kwa matusi, siwezi kummalizia.
Kwa hiyo alikuja tu tusi moja wale ikakufanya usimpe hela kabisa.
Simpi kabisa, ndio tumemalizana mimi na yeye.
Kwa hiyo kwa makusudi hutaki kumpa hela.
Kusudi simpi.
Hivi ushadhulumu watu wangapi mpaka sasa?
Ndio kwanza yeye wa kwanza kwa sababu jeuri. Yaani wajiombee na wamuahenzie wajifunze wakidai hela wadai kiustaarabu.
Ila wewe sio mkorofi kwenye.
Hata sio. Yeye huyu ana matusi. Sio kwangu, hadi kwa wote ana.
Sasa hapa Muha amekuja akasema hivi, namuona huyu dada Mariam anakula lakini kulipa madeni hawezi kabisa. Kwa nini sasa wewe anakuambia kwa nini ule ukasema ukamwambiaje?
Yaani mimi niache kula kwa sababu ya madeni? Uongo.
Uzuri ya kufungi.
Hawezi kunifunga, tuna madeni kibao, kausha damu tunakonda hapa kwa sababu ya makausha damu. Tuogope mu? Uongo.
Hem, tupe story fupi ya kausha damu. Kausha damu ilikutenda nini wewe? Tukio la mwisho kausha damu limekutenda mpaka leo umekoma.
Kausha damu bwana sio kama kausha damu tatizo inatukausha. Tunakopa ukiwa na shida lakini ndio kila siku mua yupo huyu hapa kausha damu kakufuata ko. Hela saa ingine unakuwa mtu huna kwa unakuwa na kalo juu. Ndio nakauka, ndio kausha damu.
Kwa hiyo lakini wewe ukomi na kausha damu, wewe ni sambamba na kausha damu.
Sasa hivi sikopi kausha damu. Sije nikakonda bure.
Ila watu wanasemaga wadada wengi wa Uswahilini wana kawaida ya kukopa madeni makubwa ili kujionyesha kwenye mashuhuri eti.
Sisi huku hatuna hivyo. Sisi tunakopa tufanye biashara.
Wewe una biashara gani?
Mimi nafanya kazi zangu Mbezi kwenye magari.
Lakini sio kweli kwamba watu wanakopa ili wakatunzane kwenye biashara.
Wapo watu wanakopa kwa ajili ya wakafanya shughuli, mtu anakopa anaenda kununua makabati, anaenda kununua anaenda kumpa mwenzie, lakini sisi huku hatuna habari hizo. Kwa mtaani kwetu huku hatuna biashara za kukopa ukamtunze mtu.
Tukiachana na kausha damu, tukiachana na waha. Kuna nilivyofika hapa kuna nikamsikia kuna mdada anatoa kero anasema kwamba watu wengi mama wenye nyumba wa mitaa hii wanadai vibaya, hawataki hata ule vizuri. Hivi kweli?
Kweli mwana nyumba akikudai kodi kwa anakula kuku analalamika, kwa nini nakula kuku tena kudai kodi yangu?
We. Hebu ambie kitu basi wa mama mwenye nyumba kutoka mitaa ya Tishio.
Mama mwenye nyumba kama kina mama Moza. Ndio mama mwenye nyumba au Manzese hapo.
Tunawaambia jamani, mwenye nyumba usiwe na tabia hiyo. Mpangaji wako kama hana hela mvumilie. Atakupa tu kwa sababu mpangaji anakula nyama basi unamdai. Na baba nyumba yangu mwingine anaitwa Jumaa huyo hatari, ikiwa huna hela kodi anakudai mpaka unajifungia ndani.
We.
Yaani baba hatari huyo.
Yaani kama ugomvi yani.
Ndio hivyo. Kama ugomvi anakudai kwa force kisa oh, unajua bei ya tofali hii nini? Sasa mimi bei ya tofali sikidi hela sijapata, baba mwenye nyumba nivumilie. Haelewi.
Hivi Damaria wewe umeolewa?
Mimi nimeolewa
Una watoto wangapi?
na watoto wawili,
Wote wa kike.
wa kiume mmoja.
Wa kiume mmoja, wa kike mmoja. Watu wanasema watoto wa Uswahilini wengi wanaharibikiwaga eti malezi hamna. Ili kweli wa mama wa Uswahilini hamjui kulea?
Amna. Nategemea na wewe mwenyewe mzazi jinsi unavyomweka mtoto wako. Unavyomweka mtoto wako, unavyomchukulia tu, basi naye ndo atakuwa anachukua hivyo hivyo. Lakini mtoto wako umemwekea mkazo katika malezi yako bora, kwani atakuwa aeleweki. Mzazi mwingine anajichukulia atajua mwenyewe bwana. Lakini mimi siwezi kumchukulia mtoto wangu kusema eti kwamba atajua mwenyewe, sio kweli. Lazima nimkomalie mtoto wangu awe katika malezi mazuri.
Wengine hadi wanasema huku ndo watoto wanaongozwa kwa kujichubua kwenye umri mdogo. Watoto wanapata mimba kwenye umri mdogo.
Huko watoto kupata mimba uli mdogo ndio kawaida, wapo kama wote. Kutoka na wazazi wao wenyewe chekelea 32.
Chekelea 32 ndo.
Si wachekelea maovu.
Ah. Kwa unakuta mtoto na yeye ana mtoto.
Mtoto naye na mtoto.
Mkorogo umekolea balaa.
Mnashindana na mama.
Kwani wewe Damaria na wewe unajichubua?
Nani mimi? Aka.
Hiyo rangi yako rangi ya mtume.
Hii nimepewa na Mungu.
Ndio ulivyozaliwa. Kikaango cha Lokoma, discussion yetu ni ile ile, tunaendelea kupita mtaani, tunataka kubalance story. Tumekutana na mua mwingine hapa. Kaka, mambo vipi?
Ah, shwari, uko poa?
Niko poa, naitwa nani?
Naitwa Edison.
Almaarufu Muha nani vile?
Mwa Edison.
Muha Edison. Sasa Muha, hapa tuko na mada. Kuna mua mmoja tumekaa tumeongea naye akasema kwamba wadada wa Uswahilini huku ni wasumbufu sana kwenye kulipa madeni. Hivi ni kweli?
Kweli wasumbufu eh. Wasumbufu sana maana mtu unaweza kumkopa leo anakuonyesha nyumba afu nyumba kumbe hakai kwenye nyumba hiyo.
We, ishe kukukuta hiyo.
Kweli yani. Shanikuta sana. Eh.
Ulimpa mtu nini? Tupe historia kidogo.
Mtu unaweza kumletea kiatu, anakuona amekaa sehemu hapo. Anakuita mwanjo, nimekipenda kiatu kiniachie. Ukimuuliza nakaa wapi, anakuambia nakaa chumba hiki hapa. Kesho ukija ukigonga chumba hicho anatoka mwanaume. Ukimuuliza mtu fulani anakuambia hajakaa kaja hapo. Eh.
Lakini kuna mama pia akasema hivi, nyie Waha mnakuwa mnadai kwa matusi, ndio maana pia madeni hampewi, hela zenu hamlipwi kwa sababu mnadai kwa matusi. Unaenda kwa nyumba ya mtu unagonga na matusi juu.
Sio hao wote. Sio hao wote. Wa wengine wastaarabu tu. Sema
Hapa kuna
wa wengine wastaarabu, alafu kuna mama wengine wanaona ndio wasumbufu, kumbe wao wenyewe ndio wasumbufu. Mm.
Basi hapa nilikusikia unasema kwamba kuna mtu umemkopesha mpaka leo anakusumbua. Hivi huyo mtu yupo hapa hapa maeneo ya karibu?
Yeah. Hamna. Wapo wengi tu wanakimbia, wapo wengi wanakimbia.
Mtaje sasa, yani leo ndo siku yako wewe kuongea yale ya moyoni. Unawawakilisha wamua wenzako hapa.
Hamna, maeneo hapo hayupo.
Sio maeneo haya.
Eh, sio maeneo haya.
Vipi mara ya mwisho kudhulumiwa udhulumiwa shilingi ngapi?
Akudhulumiwa kila siku nadhulumiwa.
Kila siku.
Kila siku nadhulumiwa.
Muha njoo. Mama anasema
Kina mua wenyewe nao saa nyingine wakorofi. Ukija siku ukimwambia kwamba leo sina hela na hataki. Sasa unamfanyaje mtu kama huyo?
anajua wewe unapata kila siku.
Hata namwambiaga na maana saa nyingine utakuta hapo wawili au watatu. Leo wewe, kesho mwenzio hataki. Tunamfanyaje sasa? Ndio hapo tunaamua kugombana nao.
Kwani Muha, hem sogea hapa kidogo. Njoo hadi hapa.
Mua leo mimi na wewe.
Mabishano ya hoja leo. Muha, njoo simama hapa. Kwani Muha, kwani ni kweli wewe unakuwaga mkorofi muda mwingine unaambiwa sina hela uelewi?
Sio hao wote.
Sio wote.
Yeah.
Wewe unaelewaga?
Mimi naelewa.
Eti huyu anaelewaga?
Huyo kidogo muelewa, lakini siku nyingine yule wa mwanzo yule, yule aelewi. Mimi mwenyewe hapa nishagombana naye. Viatu kakopa mwanangu leo namwambia mimi sina hela tena, mimi nikamwambia mimi nitalipa.
Kulipa, lakini sasa akawa kama ndio deni nalipa mimi mpaka tukagombana, nikamwambia kuanzia leo silipi, utapambana na mwenyewe.
Na mpaka leo hujamlipa.
Sijamlipa, namlipaje?
Kwani mwanao kwani ana umri gani?
Mkubwa tu ana miaka 20.
Ana miaka, anafanya kazi?
Anafanya kazi.
Mtoto wa 2000.
Wa 2000 hao wakorofi, naye akamwambia na mimi sikulipi, kama unaweza nenda kokote.
Alipigana mwanao?
Akaja pigana, akamwambia tu mimi sikulipi. Kwa hiyo mimi kama mama nikamwambia basi mimi nitafanyaje? Nitakulipa. Lakini sasa akaona kama anataka kunikomandi. Kwamba nilipe mimi, nikamwambia mimi hujanikopesha. Kama vipi basi ndio tutakuwa tumemalizana mimi na mimi, usinidai, mdai mwenyewe.
Muha. Sasa kwa nini nyinyi mnakuwaga wakorofi mkiambiwa hela sina muelewi?
Wenyewe mnatuona si ndo wanatuona si ndo wakorofi, kumbe na wenyewe wakorofi vile vile.
Wale wote kwanza njoo yenyewe kijijini kwenu utawaambia.
Shaona eh? Kwa hiyo wanatuona sisi ndo wakorofi, kumbe na wenyewe wakorofi vile vile.
Kwa hiyo kumbe nyinyi waelewa tu.
Yeah. Kuna wengine waelewa, kuna wengine sio waelewa. Kwa hiyo ndio inakuwaga hivyo.
Kwa hiyo sio kwamba nyinyi ni wabishi sana.
Shaona
Lakini wanajikuta nini mama?
eh?
Eti nyinyi ndio mnajiita kundi hatuelewi?
Tunaelewa. Tunaelewa.
Kwa sio muuza ng'ombe huko ataka hela zao zisi nini? Kila siku zirudi.
Hela
Mwajuma pambe.
Mama.